Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Ni kwa ufunuo wa Kristo peke yake. Huwezi ukabadilisha maisha ya mwanadamu kwa nguvu za kimwili. Huwezi ukabadilisha maisha ya mwanadamu kwa mbinu. Huwezi ukabadilisha mwanadamu, maisha ya mwanadamu, moyo wa mwanadamu, hata kwa ukali uliopitiliza. Siku ya leo, swali kubwa tungeliweza kujiuliza ni kwamba ni namna gani kanisa linajengwa, ni namna gani maisha yetu yanajengwa, ni namna gani mahusiano yetu yanajengwa yawe ni mahusiano yenye afya na tija, ni namna gani mwili wa Kristo unajengwa, mwili wa Kristo unaimarishwa ili uwe na nguvu na tija ya rohoni iliyo na afya tele. Hiyo inatupelekea katika somo letu la leo, ni ufunuo wa Kristo ndani ya mioyo ya watu ndio unalijenga kanisa. Katika kitabu cha Mathayo sura 16 kuanzia mstari wa 15, Biblia inasema akawaambia, huyu ni Yesu Kristo, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Ni jambo la ajabu kwamba Yesu leo anawauliza wanafunzi wake, mwaninena mimi kuwa ni nani? Ni ajabu kwamba unaishi na watu lakini hujawahi kuwaambia, hukuwaambia wewe ni nani. Na sasa unawauliza, mwadhani kwamba mimi ni nani? Manake ni kwamba swala hili halikuhitaji maelezo ya kufundishwa, lilihitaji watu wapate ufunuo. Na hapo ndipo Biblia inasema Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema, hakika hakuna mwili, hakuna damu, hakuna wanadamu aliyekufunulia jambo hili, ila ni Baba yangu aliye mbinguni. Hebu angalia katika mstari unaofuata, mstari wa 18 anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Anasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, juu ya mwamba huu wewe ndiwe Petro. Petro maana yake ni mwamba. Petra maana yake ni mwamba. Na anasema juu ya mwamba huu Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Wako watu wanadhani Yesu alikuwa anasema atajenga kanisa juu ya Petro. Hakuwa na maana juu ya Petro mwanadamu, lakini alikuwa na maana juu ya Petro, ufunuo aliokutana nao ndani ya moyo wake, ufunuo wa Yesu Kristo ambao ni Petro, ambao ni mwamba. Anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Kanisa la Kristo linajengwa juu ya mwamba, na mwamba huo ni ufunuo wa Kristo ndani ya maisha ya watu, ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo tunaposema habari ya Kristo, Yesu Kristo aliyefunuliwa ndani yetu, aliyefunuliwa ndani yetu. Na anaendelea mstari wa 19 anasema, mstari wa 19 anasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kumbuka kanisa ni mwili. Kumbuka kanisa ni mahusiano. Kumbuka kanisa linaanzia katika familia. Haya ni mahusiano ambayo mahusiano siku zote yanatokana na moyo ulio sahihi. Ni mioyo ya watu iliyoshughulikiwa, ni mioyo ya watu iliyo safi, iliyo na uelekevu, isiyo na ila, inayoweza kuja pamoja. Na jambo hili kwa maana ya kubadilishwa kwa tabia, kubadilishwa kwa hali zao. Na jambo hili haliwezekani kwa nguvu za kibinadamu, ni kwa ufunuo wa Kristo peke yake. Huwezi ukabadilisha maisha ya mwanadamu kwa nguvu za kimwili. Huwezi ukabadilisha maisha ya mwanadamu kwa mbinu. Huwezi ukabadilisha mwanadamu Maisha ya mwanadamu, moyo wa mwanadamu, hata kwa ukali uliopitiliza, si kwa ukali, si kwa kukemea, si kwa nguvu za kimwili. Kumbuka kwamba Musa alijaribu. Musa alipotoka mlimani alikuja na amri 10. Amri 10 yalikuwa ni maagizo ya Mungu ya kuwaagiza watu wafanye vile ambavyo Mungu anataka wafanye. Lakini Biblia inasema mambo yalikuwa ni magumu sana. Hakuna aliyeweza kutimiza zile amri. Hakuna aliyethubutu hata kufanikiwa. Watu walishindwa, na pamoja na kwamba kulikuwa kuna masharti magumu sana. Watu waliuawa waliposhindwa kutimiza zile amri, walipigwa mawe. Lakini pamoja na ukali wote ule, hakuna mwanadamu aliyeweza. Watu walishindwa, na wale waliodhani wameweza, matokeo yake ni kwamba waligeuka kuwa wanafiki, waligeuka kuwa waongo, walijipaka mambo haya kwa nje, wakaonekana wameweza, lakini kumbe ni juu juu. Ndani ya kina kabisa cha mioyo yao walikuwa ni watu wa kushindwa sana. Na ndio maana Biblia inasema Yesu akawaambia, nyinyi mmefanana na makaburi yaliyopakawa chokaa. Kaburi lililopakawa chokaa ni kwamba juu linaonekana ni zuri, lina malumalu, linapendeza, limepambwa, lakini ndani ni kaburi, ndani ni uozo, ndani ni giza, ndani ni mifupa mikavu. Manake ni kusema kwamba watu hawa licha ya kwamba walijitahidi sana kwa nje washike maagizo ya Mungu, wafanye sawasawa na vile Mungu anataka, wabebe maadili ya kimungu, lakini kwa sababu hakukuweko na ufunuo wa Kristo ndani yao, walijikuta wakawa wanafiki, wakawa waongo, wakawa watu ambao walijionyesha kwa watu ni wazuri, lakini ndani wameoza. Haya ndiyo matokeo ya mtu ambaye anataka kujitahidi kufanya mambo ya Mungu bila Mungu mwenyewe. Ni kwamba unaweza ukatamani ufanye mambo makubwa, unaweza ukatamani ubadilike, au sisi wahubiri tukatamani watu wabadilike, tukawapa mambo makubwa mazito ya kubadilisha, lakini mwisho wa siku wasibadilike, lakini wakawa wanafiki, wakawa waongo, wakajipaka juu kubadilika, lakini ndani ni watu wale wale waliobeba kila aina ya uozo na uchafu. Biblia inasema, Yesu akasema, nitalijenga kanisa juu ya mwamba huu na milango ya kuzimu haitalishinda. Juu ya mwamba huu, mwamba ni nini? Mwamba ni ufunuo wa Yesu Kristo. Petro alikutana na ufunuo wa Kristo, akasema, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Macho yake yalifunguka kumwona Kristo. Yesu akasema, si mwanadamu aliyekufunulia, si mtu aliyekufunulia jambo hili, ni Mungu, ni Baba wa mbinguni. Na juu ya ufunuo huu, juu ya ufunuo wa Kristo, pale ambapo mtu atakapomwona Kristo ndani ya moyo wake, akakutana na Yesu Kristo ndani yake, anasema nitalijenga kanisa, nitajenga maisha yake, nitajenga mahusiano yake, nitambadilisha, nitawabadilisha watu hawa, nitawaleta katika uhusiano sahihi, nitaleta katika maisha sahihi. Anasema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu ni nini? Milango ya kuzimu ni mambo yanayotikisa mahusiano, yanayotikisa mahusiano, mioyo inayoharibika, yanayotikisa ndoa, yanayotikisa familia, yanayotikisa makanisa, na watu wanaochukiana, wanatengenezana hila na uharibifu wa kila namna. Haya yote yanatoka katika moyo wa mwanadamu uliokosa ujenzi wa Mungu. Lakini Biblia inasema nitalijenga kanisa wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ni Kristo anajenga kanisa, ni ufunuo wa Yesu Kristo ndani ya mioyo ya watu. Sikiliza katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 26, Paulo anaandika anasema, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Kuna siri anasema ilifichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa, yani imewekwa dhahiri. Si siri tena, ilikuwa imefichwa, imefichwa, lakini sasa imefunuliwa. Na anasema katika Kolosai 27:1-27 anasema ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri na utukufu wa siri hii. Yaani siri hii ilibeba utajiri na utukufu, ni siri iliyobeba utajiri na utukufu mkuu, anasema katika mataifa. Nao angalia siri hii ni nini? Anasema nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Hii ndio siri iliyofichika tangu zamani, iliyobeba utajiri na utukufu katika mataifa. Hii ni siri ya ajabu, lakini siri hii ilipodhihirishwa wakatazama, kumbe anasema ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Kristo ndani yenu. Huu ndio utajiri wa ajabu uletao mabadiliko katika watu, uletao mageuzi ya ajabu. Kristo anasema nitalijenga kanisa. Nataka nikwambie ndugu yangu, ni Yesu Kristo, ni ufunuo wa Kristo, ni Kristo mwenyewe ataleta na kuyageuza maisha ya watu, atageuza na kubadilisha watu walioshindikana na kuwaleta kwa watu wema wa tofauti katika jamii. Ni Kristo ndani ya watu, atawaleta watu walio na mafarakano, walio na mashindano, walio na mioyo mibaya. Ufunuo wake ndani yao utawaleta katika nguvu mpya na katika neema mpya na kutembea katika utajiri wa ajabu, mahusiano ya tofauti, ndoa zinazobadilika zenye neema na nguvu ya tofauti. Siri iliyokuweko tangu zamani sasa inafunuliwa mioyoni mwa watu, na hiyo siri ni ufunuo, ni Kristo aliyefunuliwa. Biblia inasema katika mstari wa 28 anasema ambaye sisi tunamhubiri habari zake, yani huyo Yesu, tukimwonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Tunataka tumlete kila mtu mtimilifu katika Kristo. Hebu naomba turudi katika mstari wa 27, tuende katika huu mstari wa 28. Mstari wa 27 anasema, tumesoma kwamba anasema ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu, ambao sisi tunamhubiri habari zake, tukimwonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Sikiliza anachoongea hapa. Anasema ambaye sisi tunamhubiri habari zake, huyu Kristo, huu ufunuo, anasema tukimwonya kila mtu na kumfundisha mtu katika hekima yote. Hapo ongelea hekima ya kibinadamu, kuna hekima ya rohoni, hekima, maarifa ya rohoni. Anasema tunamhubiri, tunamleta kila mtu, tunamwonya kila mtu, tunamleta katika hekima, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Sasa sikiliza vizuri hapa, unaweza ukachanganya. Anaposema mtimilifu, si kwamba yeye anataka wakamilishe watu tabia ya zao, maisha yao wabadilike na nini, ili ndio awapeleke kwa Kristo. Anachosema hapa, amlete mtu katika utimilifu, yani awe mtimilifu katika Kristo, yani apate ufunuo kamili wa Kristo ndani yake. Maana akipata Kristo atapata mageuzi, akipata Kristo atageuka, akipata Kristo atakuwa mtu mpya. Kwa hiyo anatamani apate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo, apate kumleta kila mtu apate utimilifu huu wa tofauti ulio katika Kristo.
Na mtu huyu atakapokuwa mtimilifu katika Kristo, katika ufunuo wa Kristo, huyu mtu lazima maisha yake yatabadilika, yatageuka, yatakuwa ya tofauti, yatakuwa sio ya kawaida. Na ndio maana anasema mstari wa 29 sasa, anasema nami najitaabisha kwa neno lilo hilo, nikijitahidi kwa kadiri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu. Najitahidi kwa kadiri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu. Kristo ndiye anayemwezesha kutenda kazi hiyo anayoitenda, tena anamsaidia kutenda kwa nguvu. Yaani manake ni Kristo ndani yetu awezaye kutusaidia, awezaye kututoa hatua moja kwenda nyingine, awezaye kutupigisha hatua, awezaye kubadilisha maisha yetu, awezaye kubadilisha mioyo yetu, awezaye kuondoa hila na uharibifu wa mwanadamu, awezaye kuleta neema, maisha ya neema na ushindi, awezaye kuunganisha familia pamoja, awezaye kuunganisha watu pamoja, awezaye kuleta mioyo iliyoharibika pamoja, awezaye kuganga mioyo iliyoharibika, iliyokata tamaa, mioyo iliyovunjika, mioyo iliyokosa matumaini. Kristo analeta mioyo ya watu pamoja. Paulo anasema tukimuhubiri kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mkamilifu katika Kristo. Kitendo cha Kristo kupotea mioyoni mwa watu ni kitendo cha kurudi katika hali ya kuanguka, hali ya kushindwa. Kitendo cha Kristo kupotea mioyoni mwa watu ni kitendo cha kushindwa. Hata kama tungejitahidi kwa nguvu zote, hatuwezi kwa nguvu zetu. Siwezi kuwasukuma watu kwa nguvu zangu, siwezi kuwabadilisha watu kwa nguvu zangu, kwa kuhubiri kwangu, kwa maneno mazuri ya kushawishi, kwa kukemea, kwa namna yoyote au kwa mbinu yoyote. Lazima Kristo ahusike kuwabadilisha watu au kunibadilisha mimi. Lazima nimwone Kristo ndani yangu. Kristo tumaini la utukufu. Bwana tusaidie. Bwana atupe kupiga hatua kutoka hatua moja kwenda nyingine. Anasema nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litafungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litafunguliwa mbinguni. Anaongea habari ya huo ufunuo wa Kristo, ya kwamba kitendo cha kutembea katika ufunuo huo, kitendo cha kuwa wakamilifu katika huo ufunuo, kitendo cha kumwona Kristo ndani yetu ni kitendo cha ushindi, cha kutembea katika ushindi wa ajabu, ushindi wa maisha yetu, ushindi wa familia zetu, ushindi wa ndoa zetu, ushindi wa makanisa yetu kwa maana ya local churches, ushindi wa kanisa la Mungu duniani. Manake ni Kristo Yesu anayelijenga kanisa, sio nguvu ya mwanadamu, sio nguvu ya wanadamu, sio chochote, bali ni Yesu Kristo. Macho yetu yatiwe nuru, tuone huu utajiri wa ajabu, utajiri ulio katika Kristo, utajiri unaotuleta katika mabadiliko ya kweli, utajiri unaotuleta katika mageuzi ya kweli ya roho, utajiri unaotuleta katika neema ya kweli ya Kristo Yesu. Nataka niseme hivi, Yesu akiwepo hakuna jitihada ya mwili. Yesu akiwepo kuna neema ya rohoni. Watu waliobeba neema, watu waliobeba maisha ya neema, watu waliobeba moyo wa neema, si watu watakao wanaojikaza katika mwili, si watu wanaojing'ang'aniza katika mwili, si watu. Maana kung'ang'ania katika mwili, kujing'ang'aniza katika mwili, kuchongwa, kujichonga katika mwili, kuchongwa katika mwili kunaleta, kama nilivyosema, unafiki, ukali, ubaya wa ndani. Maana ndani hakuna neema, ndani hakuna Kristo, bali ni jitihada ya nje, jitihada ambayo jitihada ya nje inazaa mwili zaidi. Bwana asifiwe sana. Niseme hivi, jitihada ya kibinadamu ya mabadiliko haileti neema. Jitihada ya kujibadilisha kwa nguvu inaleta ukakasi, inaleta mwili, inaleta hasira, Inaleta unafiki. Nataka niseme hivi, siku zote jitihada ya nje ni mbaya sana. Jitihada ya nje ya kujitahidi kufanya mambo ya Mungu ni mbaya sana, ni mbaya, ni kama yule asiyetaka kabisa kufanya mambo ya Mungu, au hata zaidi. Maana watu hawa matokeo yake unabadilika, unakuwa mnafiki. Unajua kuna mtu mnafiki na kuna mtu ambaye ni mbaya kwa maana tu ni mbaya. Sasa huyu ni mbaya lakini ni mnafiki kwa maana kwamba anajionyesha kwa nje ni mzuri, lakini ni mbaya kama walivyo wabaya wengine. Mungu atusaidie. Kristo akiwa ndani yetu, neema ya Mungu itakamata maisha yetu. Tutatembea katika neema, tutatembea katika moyo wa neema kwa ajili ya watu. Tutaheshimu watu wengine, tutathamini hata walio wanyonge, tutawatia moyo waliokata tamaa, tutawakubali hata wadhaifu, tutawakubali wanyonge, tutawakubali wasiofaa, tutawakubali wakosaji, hatutawasukuma mbali walio wabaya, lakini tutawaleta karibu, tukijua kwamba nguvu ya Kristo, nguvu ya neema. Yesu alipokuja duniani hakuja kukaa na wazuri, hakuja kukaa na wema, hakuja kukaa na watu ambao wamefanikiwa, lakini alikuja kukaa na wabaya. Ile nguvu ya neema iliyokuwemo ndani yake ilimfanya kuto kuhukumu wengine, lakini kuwapenda na kuwasogeza karibu na yeye. Na neema ile aliyokuwa nayo iliwageuza na kuwabadilisha hao wengine waliokuwa wabaya. Kristo akiwa ndani yetu tutabeba neema, lakini kama jitihada ya mwili tutakuwa watu wa dini, tutakuwa watu wa sheria, tutakuwa watu ambao ni wachungu, watu ambao haitakuwa rahisi watu wengine kuja kuwapo katikati yetu. Mungu atusaidie sana kuiona neema ya Mungu katika maisha yako. Mungu akusaidie kuona wema wa Mungu kwenye maisha yako, uone mabadiliko ya ndani, uone kubadilika kwa maisha yako, uone kubadilika kwa familia yako, uone kubadilika kwa moyo wako, uone kubeba neema ndani yako kwa ajili ya watu. Niseme kwamba Mungu akubariki. Naitwa Pastor Goodluck Nyerembe. Mungu awe pamoja nawe. Amen.